Lakini tumewaambia mambo ya nusu mkate hiyo hakuna. Mambo ya handshake hiyo, kama wanataka mazungumzo wachague kati ya mazungumzo na fujo. Kama ni fujo hiyo tutawaachia polisi wapambane na polisi. Kama ni mazungumzo tuko tayari kuzungumza. Si ni kweli watu ya Rongai? So tuwaambie kwa heshima, you can't have your cake and eat it. You can't have it either way. It is either a peaceful process through the bipartisan engagement or your violent protests aimed at disrupting the peace of our country, hoping that you will blackmail President William Ruto to give you a share in government. We want to tell you from Rongai today, as the people who voted for William Ruto, we have told him, do not engage on nusu mkate, do not engage on mambo ya handshake. Hiyo ndio mambo iliharibu Kenya yetu.